Karibu katika matangazo haya ya jioni. Kwa niaba wote waliofanikisha, karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga kufungua kesi mahakamani kuyapinga matokeo ya uchaguzi wa rais. Wanajeshi kiasi 9,000 wa Ukraine wauliwa katika vita nchini humo. Na viongozi wa upinzani nchini Pakistan wawaonya maafisa wa polisi dhidi ya kwenda kumkamata aliyekuwa waziri mkuu Imran Khan. Habari kamili. Nairobi. Mgombea urais aliyeshindwa katika uchaguzi uliofanyika mwezi huu nchini Kenya, Raila Odinga amefungua kesi mahakama ya juu nchini humo kuyapinga matokeo ya urais yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Odinga amesema mchakato wa zoezi hilo uligubikwa na visa vya kihalifu na anataka matokeo yafutwe na uchaguzi mpya uitishwe. Akishangiliwa na wafuasi wake, Odinga alisema wana imani na katiba na utawala wa sheria.
A short while ago, we successfully
Muda mfupi uliopita tumefanikiwa kuwasilisha pingamizi letu la uchaguzi wa rais katika mahakama ya juu ya Kenya. Hatua tuliyoichukua inakwenda sawa sawa na katiba yetu kuhusiana na suala la kuitatua mivutano ya uchaguzi. Inadhihirisha namna tulivyo na imani na katiba, utawala wa sheria na utatuzi wa amani wa mivutano, ikiwemo ile mikubwa kama uchaguzi wa rais. Tumeshangazwa kuona wakati tunajiandaa kwenda mahakamani, wengine walijaribu kutuzuia.
We prepared to go to court. Others tried to stop us.
Kiongozi huyo wa upinzani wa mrengo wa Azimio la Umoja wa One Kenya aliwasili mahakamani leo Jumatatu akipokelewa kwa shangwe kuanza siku 14 za mpambano wa kisheria ambapo mahakama itapaswa kutoa uamuzi wake ndani ya kipindi hicho. Aidha, kesi nyingine kiasi mbili za pingamizi zimewasilishwa na watu kutoka mashirika ya haki za binadamu. Matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9 yalimpa ushindi makamu wa rais William Ruto ambaye alipata asilimia 50.5 ya kura. Kiev. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Ukraine amefahamisha kwamba kiasi wanajeshi 9,000 wa nchi hiyo wameuliwa katika vita na Urusi vinavyoendelea. Idadi hiyo ya wanajeshi waliouawa iliyotolewa na Jenerali Valery Zaluzhny inaonyesha kuwa ya kwanza kuwahi kutolewa na uongozi wa juu wa jeshi tangu ulipoanza uvamizi wa Urusi Februari 24. Kamanda mkuu huyo wa jeshi la Ukraine ameuambia mkutano uliofanyika kwa heshima ya wanajeshi wa kongwe pamoja na familia za wale waliouawa kwamba watoto wanahitaji ulinzi kwenye maeneo mengi ya nchi hiyo ikiwemo katika mji mkuu Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa nchi hiyo naye ameuambia mkutano huo kwamba kiasi watu milioni 1 wanaitetea Ukraine wakiwa kama sehemu ya jeshi la ulinzi la nchi hiyo au watoa huduma nyinginezo. Islamabad. Viongozi wa upinzani nchini Pakistan wametahadharisha kwamba maofisa nchini humo huenda wakavuka mstari mwekundu ikiwa watachukua hatua ya kumkamata waziri mkuu wa zamani Imran Khan baada ya kufunguliwa kesi chini ya sheria ya kukabiliana na ugaidi kufuatia matamshi aliyoyatoa mwishoni mwa juma ya kuikosoa mahakama. Aliyekuwa waziri wa habari Fawad Chaudhry ameandika ujumbe kwenye ukurasa wa Twitter unaowataka watu wajitokeze kwenda Bani Gala ambako ni nyumbani kwa Imran Khan kuonesha mshikamano na waziri mkuu huyo wa zamani na kusema kwamba kwao makazi hayo ya Imran Khan ni mstari mwekundu. Tangu alipoondolewa kwa nguvu madarakani kupitia kura kutokuwa na imani naye mwezi Aprili, Imran Khan amefanya mikutano mikubwa ya umma chungu nzima kote Pakistan akizionya taasisi za dola ikiwemo jeshi kutoiunga mkono serikali ya mseto inayoongozwa na mwanasiasa wa muda mrefu Shehbaz Sharif. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayowajia kutoka DW Bonn. Riga. Waziri wa mambo ya nje wa Estonia Urmas Reinsalu ametoa mwito wa kuchukuliwa hatua ya kuiwekea vikwazo zaidi Urusi kufuatia vita nchini Ukraine. Kupitia redio ya nchini mwake, waziri huyo wa mambo ya nje wa Estonia amesema kunahitajika vikwazo vingine zaidi dhidi ya uchokozi wa Urusi kabla ya msimu wa baridi ili kumshinikiza Rais Putin asitishe vita dhidi ya Ukraine. Estonia Inapendekeza vikwazo ambavyo ni pamoja na kusitisha kabisa shughuli ya usafirishaji wa nishati kutoka Urusi, vikwazo vingine zaidi dhidi ya bidhaa zake pamoja na watu wake, na kuwapiga marufuku raia wote wa Urusi kutosafiri kuingia nchi za Umoja wa Ulaya. Serikali ya Estonia imeshawasilisha mapendekezo yake hayo mbele ya halmashauri ya Umoja wa Ulaya. Estonia binafsi imeshaanza hatua ya kuwanyima visa raia wa Urusi, lakini sasa imezitolea mwito nchi zote za Umoja wa Ulaya kusitisha utoaji visa kwa watalii raia wa Urusi wanaotaka kuingia kwenye nchi za umoja huo. Madrid. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema upo uwezekano wa wiki hii kufanyika mkutano wa kufufua mkataba wa nyuklia wa Iran baada ya Iran kuwasilisha jibu lake kuhusu pendekezo la Umoja wa Ulaya. Borrell amesema mkutano ulishapangwa kufanyika mjini Vienna mwishoni mwa wiki hii, ingawa haukuwezekana kufanyika na inawezekana ukafanyika wiki hii. Mwanzoni mwa mwezi huu, baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mazungumzo yaliyoratibiwa na Borrell na timu yake, Umoja wa Ulaya uliwasilisha kile ilichokiita rasimu ya mwisho. Rasimu hiyo inalenga kurudisha kikamilifu mkataba wa nyuklia kwa kuirudisha tena Marekani katika mkataba huo baada ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kuiondoa nchi yake kwenye makubaliano hayo mnamo mwaka 2018. Jerusalem. Mahakama ya juu nchini Israel imelikataa ombi la rufaa ya kumwachia huru mfungwa wa Kipalestina ambaye anafanya mgomo wa kutokula kwa kipindi cha miezi kadhaa sasa. Mfungwa anayefanya mgomo huo kupinga hatua ya kumfunga jela bila mashtaka au kufunguliwa kesi katika kile ambacho Israel inakiita wafungwa wa kiserikali. Familia ya mfungwa huyo inasema hajakula chakula isipokuwa maji tu kwa siku 170. Picha mfungwa huyo kwa jina Awaudi iliyopigwa na wakili wake Jumamosi iliyopita inamuonesha akiwa amedhoofika, akiwa amelala kwenye kitanda cha hospitali. Wakili Ahlan Haddad ametoa mwito wa kuachiwa huru mara moja mteja wake kufuatia hali yake ya kiafya, ingawa mahakama ya Israel jana ilikataa rufaa iliyowasilishwa na wakili huyo. Awaudi alikamatwa Disemba mwaka 2021 na jeshi la Israel lililodai kwamba ni mshirika wa kundi la Kiislamu la Jihad la wanamgambo wa Kipalestina. Na hatimaye Baghdad. Maporomoko ya ardhi katika mji wa Karbala yameua kiasi watu 7 akiwemo mtoto mdogo, kwa mujibu wa ripoti zilizotolewa leo na maafisa katika eneo hilo, wakati juhudi za kuwatafuta walionusurika zikiendelea. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za dunia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, katika safu hii utasikia ni pamoja na Raila Odinga amewasilisha ombi lake.